Kivuka mipaka kuingia taifa jirani ni kuwa sasa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine anasema amekosa chakula akiwa na mkewe baada ya nyumba yao kuzingirwa kwa siku ya nne sasa na majeshi pamoja na polisi ambao wanawazuia kutoka wala yeyote kuingia katika boma hilo jijini Kampala. Katika mtandao wake wa Twitter, Bobi Wine anasema kuwa maafisa wa usalama ambao wamezingira nyumba hiyo walimpiga mkewe alipojaribu kutoka nje kutafuta mboga kwenye shamba lao. Kadhalika anadai ujumbe ulioongozwa na mbunge maarufu nchini humo Francis Zaake ilikuja kumwona Bobi Wine ulizuiwa na mbunge huyo kupigwa hadi akalazwa hospitalini. Chama chake Wine cha NUP sasa kinaitaka serikali kukoma kumkandamiza kiongozi wao huku kikizidi kupinga matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini humo yaliyompa Rais Yoweri Museveni ushindi wa asilimia 58.6 akifuatiwa na Bobi Wine kwa asilimia 34.8. NUP itatoa mwelekeo kuhusu hatua watakazochukua ili kupinga matokeo hayo ya uchaguzi.